Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Friday, Jumaa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti hii hapa ya BBC Swahili tunakunyambulia matangazo haya hapa, tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, Jumaa leo tumekuandalia, utasikia bunge la Vietnam limeidhinisha uamuzi wa spika kujiuzuru. Pia kule nchini Kongo tunaambiwa kundi cha jeshi cha MONUSCO kimesitisha operesheni zake katika jimbo la Kivu. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji, na ujumbe wa Hamas kufanya tena ziara mjini Cairo. Kwa hayo machache mpenzi mtazamaji na mengi, ambatana na mimi moja kwa moja uweze kujua ambacho nimekuandalia asubuhi hii hapa ya leo. Tuanzie nchini Gaza kule ambapo tunaambiwa kwamba Umoja wa Mataifa unakisia kwamba itagharimu zaidi ya dola bilioni 40 na miaka 16 kuweza kurejesha ukanda wa Gaza kwenye hali ya kawaida baada ya uharibifu mkubwa kabisa kuwahi kushuhudiwa tangu vita vya pili vya dunia. Wanasema msaidizi na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Abdalla amesema siku ya jana kwamba masikio ya awali ya mfumo wa maendeleo wa umoja huo yalikuwa yanaonyesha kwamba ujenzi mpya wa Gaza utapindukia dola bilioni 30 na kwamba unaweza kufikia hadi dola bilioni 40. Kiwango cha uharibifu ni kikubwa mno na kisichokadirika kabisa. Hii ni hali ambayo jamii ya kilimwengu haijawahi kukabiliana nayo tangu vita vya pili vya dunia, alisema Dantari. Umoja wa Mataifa unakisia kuwa hata kama ni vita vyenye ukanda wa Gaza vitamalizika leo, basi itachukua miaka 16 kutoka sasa kuweza kuyajenga tena majengo yote yaliyoharibiwa ndani ya kipindi cha miezi 7 tu cha mashambulizi ya Israel. Kauli ya msaidizi huyo wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa inaashiria hali halisi cha madhara ambayo yameikumba Gaza tangu Israeli ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi kufuatia mashambulizi ya wanamgambo wa Kipalestina ya tarehe 7 Oktoba, ambapo walivamia eneo la kusini mwa Israeli na kusababisha vifo vya watu wapatao 1200 na kuwachukua mateka wengine wapatao 250. Tangu hapo Israeli imekuwa ikitumia silaha nzito nzito kutekeleza na kuteketeza majengo ya aina mbalimbali ndani ya ukanda wa Gaza, yakiwemo makazi ya watu, hospitali, school, masoko, misikiti pamoja na makanisa. Kundi la Hamas limesema siku ya Alhamisi kwamba lingetuma ujumbe wake mjini Cairo haraka iwezekanavyo ili kuendelea na mazungumzo ya kusitisha mapigano, kujibu mapendekezo ya hivi karibuni ya Misri. Kiongozi wa kisiasa wa kundi hilo Ismaili amesema tayari alishazungumza na mkuu wa idara ya ujasusi ya Misri na kusisitiza uelekeo chanya kwenye kulisoma pendekezo hilo la kusitisha mapigano. Kwenye ziara siku ya Jumatano Mei nchini Israeli ambayo ilikuwa ya 7 tangu vita hivyo kuanza, waziri wa mambo ya kigeni ya Marekani Antony Blinken alishindikiza kufikiwa katika makubaliano hayo. Pendekezo la mkataba wa kusitisha mapigano linataka kuachiliwa huru kwa mateka wa Israeli walio mikononi mwa Hamas, ambapo nao Israeli itasitisha mashambulizi yake ya kufikisha chakula, madawa pamoja na maji kwa watu wa Gaza. Vilevile Wapalestina wanaoshikiliwa kwenye magereza ya Israeli nao pia watalazimiwa kuwa sehemu ya makubaliano hayo. Marekani, mshirika mkubwa wa Israeli, imekuwa ikishindikiza utawala wa Benjamin Netanyahu kuongeza idadi na kasi ya ufikishaji wa misaada kwa raia wenye mahitaji makubwa ndani ya Gaza. Na hapo jana Israeli ilifungua tena mpaka wa kaskazini mwa ukanda huo kwa mara ya kwanza tangu walipofungwa mwanzoni mwa vita. Mpenzi mtazamaji, wakati tuko katika upande huo wa Israeli, moja kwa moja twende mpaka nchini Irani. Nchini Irani tunaambiwa kwamba nchi hiyo imewashtaki waandishi wa habari baada ya ripoti ya BBC kuhusu kifo cha kijana aliyekuwa akiandamana. Mahakama ya Irani imefungua mashtaka dhidi ya waandishi kadhaa wa habari na wanaharakati baada ya kuchapishwa kwa ripoti ya BBC inayodai wanaume wanaofanya kazi katika vikosi vya usalama walimnyanyasa kingoni na kumuua mwandamanaji mwenye umri wa miaka 16. Shirika la habari la Mizani linalosimamiwa na mahakama lilielezea uchunguzi wa BBC Eyes kuhusu kifo cha Nika Shahrakhani mnamo 2022 kama feki na ni sio sahihi na umejaa makosa. Haikubainisha watu walioitwa kwa madai ya kuvuruga usalama wa jamii, lakini wanahabari wawili wa Irani ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusu ripoti hiyo mtandaoni walisema wanaendesha mashtaka kufungua kesi dhidi yao. Mmoja wao, Mohamed Paris, aliandika kwenye mtandao wa X kwamba ofisi ya mwendesha mashtaka ya Tehran alimwita na kuchapisha makala kuhusu Nika na maelezo ya mauaji yake. Siku ya Jumatano, waziri wa mambo ya ndani alisema kwamba alitupilia mbali matokeo ya uchunguzi wa BBC akisema ni njama ya maadui wa Irani na kuwa afisa wa kwanza kutoa maoni yake hadharani. Anasema maadui wa vyombo vyao vya habari wametumia ripoti za uongo na zisizo za kweli kutatiza watu kisaikolojia, aliambia waandishi wa habari nje ya mkutano wa baraza la mawaziri, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali. Bwana Avin alidai ni jaribio la kugeuza, anakwambia, hatari kutoka kwa maandamano ya sasa ya Wapalestina nchini Marekani pamoja na shambulio la kombora la Irani na ndege zisizo na rubani dhidi ya Israeli mwezi uliopita. Hakukuwa na maoni ya mara moja kutoka katika BBC News juu ya taarifa ya Bwana Zahedi pamoja na mahakama. Mpenzi mtazamaji, wakati huo huo tunaambiwa wajumbe wa Hamas wanasema kwamba wanafanya tena ziara nchini Cairo katika majadiliano. Ujumbe wa kundi la Hamas unatarajiwa hivi karibuni kufanya ziara nchini Misri ili kuendelea na mazungumzo katika dhamira ya kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano pale Gaza. Wanasema nchi wapatanishi katika mzozo huo ambao ni Marekani, Misri pamoja na Qatar zimetoa wito kwa pande zote kuafiki mkataba huo. Wanasema taarifa hiyo imetolewa hivi leo imeongeza kuwa kiongozi mkuu wa Hamas Ismaili amedhihirisha kabisa nia njema katika kutathmini pendekezo la hivi karibuni la Israeli ambalo litajumuisha usitishaji wa mapigano kwa siku 40 na kuachiliwa kwa mateka wa Israeli na wafungwa wa Kipalestina. Hata hivyo, kumekuwa na hofu kwamba Israeli haitokubali kuachana na mpango wake wa kuishambulia Rafah katika dhamira ya kutokomeza kabisa kundi la Hamas kama alivyosisitiza mara kadhaa waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa twende katika bunge la Vietnam. Kule tunaambia limeidhinisha kabisa uamuzi wa spika kujiuzulu. Bunge la Vietnam limeidhinisha uamuzi wa spika wa bunge kujiuzulu huku chama tawala cha kikomunisti kikiendesha operesheni kali dhidi ya ufisadi. Hatua ya kuondoka kwa spika huyo ambayo ilitangazwa tangu wiki iliyopita na kamati kuu ya chama inaiacha Vietnam katika ombwe la uongozi baada ya rais wa nchi hiyo kujiuzulu mwezi Machi na hivyo kuacha nafasi mbili za juu kati ya nne bila uongozi. Mnamo Mei 20, bunge la Vietnam limepanga kuanza mkutano utakaodumu kwa mwezi mzima na ambao unatarajiwa kumteua rais na spika mpya na wabunge baada ya watu hao kuteuliwa na chama cha kikomunisti. Mpenzi mtazamaji, twende katika bara la Afrika na moja kwa moja tunakwenda mpaka Kongo pale ambapo tunaambiwa kwamba tume ya amani ya Umoja wa Mataifa MONUSCO imesitisha operesheni zake za kulinda raia katika jimbo la Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatia ombi la serikali. Mamlaka ya ujumbe huo ikiwa ni pamoja na jukumu lake la kulinda raia inaishia katika jimbo hilo. Taarifa ya hivi karibuni ya MONUSCO inakumbusha kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliamua kuondoka na kuondoa kikosi cha MONUSCO katika jimbo la Kivu Kusini siku ya Jumanne Aprili 30 kwa ombi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kwamba MONUSCO ilianza kusitisha shughuli zake huko Kivu Kusini Januari mwaka huu. Hata hivyo, MONUSCO imebaini kwamba idadi ndogo ya wafanyakazi wake wasiovaa sare watabaki ili kuhakikisha usalama wa wafanyakazi wengine wa Umoja wa Mataifa, vifaa, misafara na kadhalika hadi mwisho wa shughuli za kuondoka ifikapo Juni 30. Mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na mkuu wa MONUSCO amesema kwamba jukumu la usalama na ulinzi wa kimwili na raia katika jimbo hili sasa ni la vikosi vya ulinzi vya usalama vya DRC. Baraza la Usalama lilitaka MONUSCO kuondoa askari wake Kivu Kusini ifikapo Aprili 30 na kuhamishia kazi hiyo ya kulinda raia kwa serikali. Aidha, alituma salamu zake za shukrani kwa raia pamoja na serikali ya Kongo kwa ushirikiano katika kipindi chote walipokuwa wakitekeleza majukumu yao.